Serikali za nchi wanachama zitaendelea kuchukua hatua za makusudi za kuhakikisha kwamba tunakuza michezo ndani ya jumuiya hii na ikiwezekana pia tuweze kushindana na kupata ushindi kwenye maeneo mengine. Hatua hizo ni pamoja na kuendelea kuunga mkono michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo sasa inachezwa kila mwaka na mwaka huu tuko hapa Tanzania jijini Arusha. Nitoe wito kwamba tuendelee kutumia majukwaa ya namna hii kwa lengo la kubadilishana mawazo kuhusu namna bora kuimarisha ushirikiano wetu kwa ajili ya mustakabali na manufaa makubwa ya wananchi wetu kutoka kwenye nchi zetu. Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge wenzangu na wageni waalikwa, nimefurahishwa sana leo kusikia kwamba kauli mbiu ya michezo mwaka huu inatambulika kama Strengthening Integration Through Interparliamentary Games in the COVID-19 Era, yaani kuimarisha masuala ya mtangamano katika kipindi hiki cha Uviko 19 kupitia mashindano ya mabunge ya jumuiya.
Kwa nini hii michezo inafanyika? Ni kujenga mshikamano wa kibunge, kujenga parliamentary diplomacy, lakini kubwa zaidi kujenga critical mass ya wanasiasa ambao wamepata fursa ya kufanya kazi kama wabunge. Hiyo critical mass ndiyo itusaidie kuendeleza malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sababu ni mchezo, kwa sababu ni michezo, michezo ina ushindani. Lakini tushindane bila kupoteza hiyo dira ya kwa nini tunashindana. Tunashindana ili tujenge mshikamano wa pamoja wa kuendeleza malengo yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tukipotea kidogo, tukaangalia tu ushindi, tukasahau kwa nini tunashindana, tutakuwa tumekosea. Huko nyuma tuliwahi kuwa na hizo changamoto, lakini miaka ya karibuni nafikiri tumerekebisha. Hebu tuonyeshe sasa kwamba hapa Arusha tumerekebisha zaidi na tunafanya kile kinachotakiwa kufanyika.
Michezo hii ni kwa ajili ya kufahamiana. Michezo hii ni kwa ajili ya kuongeza uelewa wa umoja wetu sisi kama nchi za Afrika Mashariki ambazo tumeamua kuwa wamoja. Kwa hiyo pamoja na mashindano tutakayokuwa nayo kwenye viwanja mbalimbali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yale ambayo walioyaeleza wenzetu wa upande wa Bunge la Afrika Mashariki na viongozi wao kwamba kuna mahali ambapo pengine hatujasonga sana, lakini sisi kama wawakilishi wa wananchi katika wiki hizi mbili tutapata fursa ya kujadiliana hayo pia, ili tukazishauri nchi zetu na viongozi wetu tuone namna ya kwenda nayo pamoja.
Ni hongera sana, tuwape hongera wananchi, serikali na Mheshimiwa Rais wa Tanzania, mkiwa mnajiandaa kusherekea uhuru wa Tanzania miaka 60. Ilikuwa makusudi wakati tuliongea na Mheshimiwa Spika tukasema tuwe na sports hizi hapa Arusha kama njia moja tu ya kujiunga na kusema asanti na kuunga serikali ya muungano wa Tanzania mkono wakiadhimisha miaka 60. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kusema. Jana Mheshimiwa Waziri Mkuu tulikuwa Mwanza, na Mwanza tulikuwa na wanabiashara wale wadogo wadogo SMEs kutoka nchi zote, nchi sita katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wanafanya biashara au kazi, wanasema wanataka kufanya biashara. Tunataka kuboresha na kuifanya jumuiya yetu kuendelea na kuwa na ushikamano haswa mambo ya kibiashara. Na pia leo tuko hapa na wabunge wote mkiongea na sauti moja, mkisema sasa sisi wote ongee na tufanye jumuiya yetu kuwa imara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka kukuhakikishia kwamba jumuiya iko imara, jumuiya iko sawa.